Kumbe akiachwa hapo akikaa anakaa hapo hapo milele.
Eh.
Kama mtu hakuna wa kumtoa.
Sasa
Mvua inampitia hapo. Unyanyua huo mguu.
Aisee.
Sasa mimi ngoja nimalizie haraka.
Mm.
Maana tuna mambo mengi ya kufanya. Umeelewa mama?
Mama yangu.
Huyu mwanao amesema hali halisi. Umeelewa? Na hicho niambia ni asilimia kubwa ya kwako. Uliosema ni machache sana. Ameniambia mwaka 1995 ilitokea kidoa kidogo, si ndio?
Ndio.
Ndo akaja kuharibika kabisa mwaka 2014.
Vidogo vidogo ndio vilitokea mwanangu, na yeye anashangaa hivi, hapa nakuaje, hapa nakuaje, hapa nakuaje.
Geuka tena.
Ndo akanambiaje? Hiyo ni mwaka 1990 na ngapi?
Geuka.
Tano, umeelewa? 2014 ndo mwili mzima ikatapakaa, akachange, umeelewa? Tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu akapelekwa hospitali akasema kifua kimembana. Tarehe 10 mwezi wa pili akabadilika tena akasema mgongo, si ndio? Tarehe 14 mwezi wa pili akapoteza fahamu. Wakampeleka Bugando wakamwambia mshipa wa damu mmoja ndio umefanyaje? Umepanuka wa moyo. Mshipa wa damu wa moyo umepanuka. Alafu wakati huo wote anavyokuwa anaugua ndo akapata matibabu ya nanilia nini dawa za kienyeji. Umeelewa?
Sasa
Hapo ndo mlikosea sasa.
ona
Hapa nianzie.
kutoka Bugando sasa mwanangu, kama hauna kitu kadawa au maji ya moto, utanyoshea nini huu mkono au huu mguu?
Sasa maji ya moto ni vitu vya kawaida.
Utamnyoshea nini?
Nasema mambo ya madawa ya kienyeji.
Kuchuma hapo, kuchuma michicha michicha hapo, unachuma hapo, mwingine anakuja anatokezea nayo, si una mkanda. Hata nyumbani kwenu hivyo hivyo. Wazee wana hivyo.
Dawa ya kienyeji tunazitumia lakini sio zile za nanili. Hii miti shamba ni sawa.
Unamkandia.
Niko namba.